Kweli kabisa nilikuwa nataka nifungue media, lakini nimeibiwa. Nimeibiwa hela. Nimetapeliwa.
Na umetapeliwa? Ah,
Mnatapeliwa sana wasanii.
Kama bilioni 7
Bilioni 7.
Tanzania shilling. Kwa hiyo mchongo wangu wa kufungua media ukaishia hapo. Lakini inshallah in the future haina shida.
Hiyo bilioni 7 hiyo.
Imekudisappoint hiyo baada ya kudhulumiwa. Huna plan yoyote nayo kufungua redio?
Of course, plani zitakuwepo baadaye inshallah kwa majaliwa. Ila jichanga changa mzee, saba parefu sio bado.
Umefuata taratibu za kisheria maybe kurudishiwa pesa yako?
Yeah. Serikali walifanyia kazi.
Okay, sawa. Na unadhani wasanii mnapoteza wapi umakini kwenye swala zima la kufanya miamala mikubwa kama hiyo biashara kubwa, kwa sababu tumeona wewe unakuwa ni wa pili sasa hivi kuzungumza. Diamond juzi amesema ametapeliwa pesa ya private jet, right?
Najua
Yeah, sure.
Yeah.
nadhani kuna haja au sababu serikali kutuwekea more security. Biashara yetu haina security. Ushaelewa? Lakini pia sisi asilimia kubwa tujaenda shule kihivyo, tumetoka tu mtaani, tuna mashairi tunaimba huku na huku tunabutua. Kwa pesa kuitunza na especially unapokuja kwenye kufanya transaction kubwa kama hizo, natakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo nadhani mambo ya kusoma pia, mambo ya elimu pia nayo yanachangia.
Okay.
Lakini we are getting better na tuombe tu serikali iendelee kutusimamia na isituchoke.
Okay.
Yeah.